Dem Wa Facebook ameonyesha Wakenya ya kuwa hata ukiwa kienyeji namna gani unaweza kutoa familia yako chini na ukaiweka mahali ambapo kidogo pako stable. Mimi I'm taking this opportunity to congratulate you once more. Familia yako. Ukiona mwanamke amejaribu amefika pale ambapo Dem Wa Facebook amefika, yani kitu cha kwanza yeye kuomoka, alifikiria tu kuwajengea wazazi wake. It is a very nice initiative. Yani Mungu akujalie uzidi kuwakumbuka wazazi wako, uzidi kuwakumbuka familia yako, maanake watu wengi sana wakiomoka wanasahau nyumbani, wanaacha nyumbani kunaharibika, yeye akiwa yuko mjini anatafuta pesa. Dem Wa Facebook, congratulations. Yaani umefanya kazi na kila mtu ameona ile kazi ambayo umefanya. Kama kuna mtu mahali ambapo haja kucongratulate, huyo ni mchawi. Na Mungu akujalie hapa leo duniani na kesho mbele za Mungu. You've made your parents proud. You've made your family proud. Familia yako itakuheshimu milele na milele. Mimi mwenyewe walai nasikia hadi kulia. Nimeona hiyo video mpaka nikasikia kulia. Unatamani na wewe pia uomoke, utoe familia yako kwenye umaskini, uwaeke mahali ambapo kidogo ni angalau. So congratulations once again, Dem Wa Facebook. Mimi mwenyewe I appreciate your work. Najua sikujui vizuri but nakujua kama Mkenya na nakujua kama kienyeji. Vienyeji wanaweza, vienyeji tunaweza.
Venye mnasikia that madam akisema Bebii akiingia kwa industry, kila mtu alikuwa anaona kienyeji mwenye ana mwelekeo, like ako tu hajiwezi nini nini. But guys, wacha hata tuseme si kienyeji peke yake, si kienyeji umefanya kufika mahali yako, ni huo kienyeji ukiongezea na akili, cause pia kuna vienyeji huku nje na wana akili, wanapata opportunity but hawajui kuitumia vizuri. So muliona venye Bebii alikuja akaungana na Obinna, vita zilianza, mambo ilikuwa mingi, na katikati ya yale mambo huu msichana alimaneuver, huu msichana aliweza yani kumake familia yake proud, aliweza kumake siblings wake proud, because right now as we speak, as I shoot this video, Bebii ni yeye anashughulikia ma siblings wake, kama ni pocket money ni nini, na mnajua wote wote wako shule. So imagine kutumia akili na kutosikiza maneno za watu kitu anasema. Mnakumbuka that time, I remember very well hiyo time, hata Bebii hakuwa hata amefanya kazi na Obinna for that long, but Obinna aliona, Obinna aliweza kuona huyu msichana ana deserve at least kitu ya kumpea morale ya kuzidi kutia bidii, kuzidi ku work smart ni nini, and akaenda akamgift ile gari ambayo alimgift, and immediately after that car gift, that's when haters sijui walitoka wapi, Mara o ilikuwa ya loan, mara o si ya Bebii, mara o yani guys, a lot was happening, a lot was really really happening. So watu wakazoea Bebii sana, ukapata hata wamesha mark number plate yake, wakimwona place like wanaanza kumshout shout shout shout. Na unajua guys, security ya mtu inakuanga very important. Si kila place unaenda kila mtu anakuitaita, sometimes inatakanga at least wewe mwenyewe ukuwe secure. Si kila mahali unaenda kila mtu anakushout, watu wameshajua your number plate, hata wakikuona tu wanajua ule ni fulani. So that's when Bebii decided to kuachana na ile gari and kidogo akaiweka kando. Let me tell you, vita, mara alinyang'anywa, mara alileta madharau nini nini. Huyu msichana aliongelelewa mingi, na hata after watu kusema hizo vitu zote hakupea hata mmoja masikio. By the way, I thank God that Dem Wa Facebook amekuwa ule mtu like akipewa like advice ye usikiza, and that's what fans wake, yani ametrust fans wake, hata wakimwambia, "Bebii, unaona kitu ulifanya, unaona kitu ulisema haikuwa poa, you need to apologize," hiyo kujanga na ana apologize. Ananga kiburi, As long as ame realize mistakes zake, atacome na ata apologize, na hiyo ndio kitu imefanya fans wanamwamini sana. Hata akikuja waambie kitu, akikuja waambie, "Guys, kujeni mbuy viatu, kujeni place your orders," watu wanaenda wanafagia zile viatu. Mnaona siku ya pili anarudi anatuambia, "Thank you so much, my fans, for supporting me, viatu zimeisha, naendea zingine," ni nini. Imagine, yani ameweka, yani amejikalisha design nyingine hadi fans wanamchukulia kama sister wao hapo karibu. Like, nini kitu imemfikisha mahali amefika? Amejenga familia yake, imefika place imefika. Kitu ya kwanza ni discipline. Bebii hajafika pale tu hivi hivi. Kama angekuwa mtu wa discipline, Obinna wangekuwa washapart ways kitambo sana na Obinna, kila mtu akaenda njia zake. But cause, yeah, so discipline ilimfikisha mahali yako, cause you guys mnajua Obinna ni mtu aina gani. Obinna akisha realize that hauna heshima, hawezi endelea na wewe, hawezi. So Bebii kwa discipline alikuwa 100%, alikuwa kabisa sawa kabisa. And also one other thing ni like listening to her mentors' advices. Like Obinna ni mentor wa Bebii cause ni ame walk this journey with Dem wa Facebook, amemsaidia, amemfanya afike mahali amefika. So alikuwa mentor wake. So kuna zile vitu alikuwa anamwambia like kujibishana na fans kwa mtandao, usifanye hiyo kitu. That's why siwezi kumbuka ni mara ngapi Bebii ati ashaikuja anaanza kurudishana na fans, ati wamemtusi, wamemuita kienyeji, wamemwambia ameparara, wamemwambia hajui kuweka nywele vizuri, hajui kuvaa, and then arudi tena kuja kubishana. No, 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 no. Hiyo Obinna alimwambia, "No, never do that," cause sasa hapo ndio brand inaanza sasa kuchafuka. Hakuna mtu anataka kuwa na brand ambayo ni chafu. And Bebii akaamua kufocus na brand, kubuild brand yake. Guys, Bebii amefika. Ni hizi vitu zote mnaona nikiwaambia hapa, na kama pia unataka ufike place kama ile, ni inabidi ukatekate vitu zingine. Si kuendanga kwa live on TikTok mnaanza kubody shame mtu, mnaanza kusema vile amekonda. No, that will not work for you. That will not take you anywhere. Yes. And also another thing, guys, it's hard work. Bebii is very very hard working, na ndio maana ameng'ang'ania hizi vitu zote mpaka akajengea wazazi wake in a short span of time, by the way, very short span of time. Cause hiyo mwaka nakumbuka ndio ameanza kufanya kazi na Obinna, and Obinna ako like, before Dec ifike, Bebii atakuwa ameshajengea wazazi wake na hand over the house to the parents, and that is what happened. So these people ni watu walikuwa na plan. Pia plan ni kitu ingine, ukisha plan kitu unataka, vitu zina flow. So pia plan, plan, plan. Obinna alistick na this girl cause she had a plan. She had yani an idea of what she would want to do ama she would want to achieve that year. Yeah, nimeshaambia hapo kwa plan, cause without plan utakuwa unapata do na unaweka tu kwa account, umeziweka pale, umeziweka cause huna kitu ya kufanyia. But the fact that she had a plan on what she would like to do, she would want to achieve, ilifanyika. And guys, another thing, Bebii is a focused lady, woman, girl. She's a focused girl. Wezi tu kufanya kazi tu na mtu ako tu like ako tu, mfanye, mulale, muamke tena mfanye, yeye ako tu mtu don't care like. So hiyo ni kitu pia ingine ilifanya astick na Obinna, Obinna astick na yeye, eh? Guys, ni watu wangapi wamefanya kazi na Obinna? Ni watu wengi, hata Obinna mwenyewe hujiongea, anasema that amefanya kazi na watu wengi sana, na kuna wenye hata hawajaifika ile level Dem wa Facebook amefika. Ukiweka kiburi chini na tamaa chini, vitu zako zitaenda sawa kabisa. Alafu kule ni wewe ni ule mtu wa uko wise, you are smart, kila kitu itaenda mbele. Bebii knew where she came from. Bebii knew the struggles that her parents went through while she was growing pale akiwa nyumbani. Anajua Background yake kwenye walianza. So hata kuja apate opportunity and then aanze kuichezea, no, ni lazima ata work hard, lazima atakuwa serious kubuild brand yake. Katikati ya hizi vitu zote, hizi struggles zote, nini nini, brand ndio inakuanga ya maana sana na ndio kila mtu anakuanga anaipalilia, anaijenga. So Bebii hiyo ndo alishughulika nayo na akaamua kupenda fans wake na wao wakampenda. Na ukishapendwa na fans, umependa fans wamekupenda, you are good to go. That's when hata Bebii akisema kitu, fans tu wanamwagika pale. And I feel like at some point Bebii kidogo alifail fans, though fans wake ni watu wazuri, walimuelewa. Hii time alikuwa amepanga ile birthday party ikue, but pia si tunamuelewa, si ati hatukumuelewa cause bado hiyo siku alikuwa na deal, ilikuwa job, na kwa hii maisha tunatafuta pesa, so ilibidi kwanza akimbia apate pesa then akuje enda. Oh, we hope atatafuta siku atatu nini. Fans by the way walikuwa wamejipanga sana, they were ready to support, to come and meet her and all that. So yeah, Bebii anapendwa na kitu imefikisha Bebii pale ni akili. Cause nimewambia unaweza kuwa kienyeji but hauna akili, si ndio? Yeah. Bebii kukuwa na hiyo akili yake hiyo na kuwork smart ndio imemfikisha mahali amefika. So pia nyinyi kwa comment section tell me what you think. Do you think that Bebii amefika pale ni ukienyeji wake ama amefikishwa pale ni akili yake? Mniambie pale kwa comment section. Make sure you like, make sure you subscribe and let's meet on our next video, guys. Nawapenda sana sana. Road to 10K subscribers. Bye.